Karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kwa nasi. Tunaendelea na mdahalo wetu na naona jumbe zinaendelea kuingia hapa, nitazisoma katika muda usiokuwa mrefu. Nambari ya rafa ni 22422 ya kupitia mtandao wa kijamii ukitumia alama ya reli Jukwaa la Afya. Rose John, hebu tueleze lishe ina mchango gani katika kuzuia maradhi haswa kwa watoto?
Asante sana. Tunasema kwamba mara nyingi nimerudia nikisema mwili unatengenezwa na kenye unakula. You are what you eat. Na mtoto anapokuwa tunakuwa tukimtengenezea kinga ya mwili na chakula ambacho tunakula. Na ndio unapata kwamba mara nyingi jinsi wenzangu wamesema kwamba mtoto anapoanza kwenda shule kuna zile challenges zinaonekana ndani yake. Lakini ule mtoto anapotoka pale nyumbani, kuna mwenzangu amesema kwamba kuna jukumu kubwa sana kwa mzazi mwenyewe. Kwa sababu tangu ulipoanza, tangu ulipofikiria ya kwamba nataka kubeba ujauzito. Kumbuka mtoto haanzi akienda shule. Mtoto anaanza pale umeanza kufikiria watu wawili utakuwa mjamzito. So mzazi anapo ama ule mwanadada anapokuwa amebeba ujauzito, kabla afikirie kubeba ujauzito, mwili wake ulikuwa vipi? Kuna wakati nimeongea na mmoja akasema kwamba alijipata ya kwamba mimba imeingia, amepata ujauzito na already ako na shida zingine. So mara nyingi mwili hufanya hivi. Unapobeba ujauzito, kama una madini ya kutosha, mwili unaweza bakisha hayo madini tu kwa mwili wako, ukose kumpatia mtoto. Na ndio unapata kwamba tunazaa watoto ama tunapewa watoto ambao wako na weak immune system. Kwa nini? Kwa sababu chakula haikuenda kwa mtoto. Ama chakula inaweza toka, mwili inaweza toa chakula kwa mama, madini ambayo ako nayo iende kwa mtoto. Ndio unapata ule mama akishajifungua, yeye mwenyewe anabaki kuwa mgonjwa. Anabaki kuwa akiwa very weak in the system. So tunasema hivi, unapofikiria kuzaa ule mtoto, ndiposa akuwe na kinga ya juu. Unapokuwa na ujauzito, kula chakula ambacho kinafaa. Chakula ambacho kina madini. Kitu cha kwanza tunasema kwamba unaangalia, okay, tu pale Ulaya tuko tunaangalia kitu kinasema whole woman, unaangalia ni madini gani ya mwili ambayo hauna kabla haujabeba ujauzito. So tukiangalia tupate kwamba ni madini fulani ambaye hauna, tutakwambia kwamba utakula hii chakula. Kwa mfano, utakuta kuna mwingine ana calcium, magnesium na pia unapata zinc na utapata iron yake iko chini. So tunamwambia kwamba katika hizi chakula ambacho utakula ni chakula hiki kina iodine, chakula hiki kina iron, chakula hiki kina magnesium, chakula hiki kina phosphorus. So na unakuta kuna watu wengine pia wako, ukiangalia protein yake unapata iko chini sana kwa sababu hatumii chakula ambazo zina protein ya juu. Kwa hivyo mtoto si pale shuleni, simwangalie akiwa shuleni, mtoto namwangalia akiwa very small molecule ambaye ni mayai anapounganishwa mume na mke, alafu wanaleta hiki kiumbe as a very small molecule, alikuwa akikula nini tangu tumbo ya mama yake. So anapofika kwenda shule, umemzaa, mama anakula nini wakati ananyonyesha huyu mtoto? Haya, mtoto amefika wakula, anapewa nini wakati amefika wakukula? So amefika wa kwenda shuleni, kinga ya mwili iko vipi? Anaweza kuvumilia the crisis in school ama changamoto ambazo kama tumeambiwa kuamka mapema, kupigwa na baridi, kunyeshewa. Mwili wake uko na kinga ya kutosha? Kinga haitoki kwa tembe. Kinga inatoka kwa virutubishi. Vyakula ambavyo anakula ndio itampa ule mtoto kinga, kutoka kwa mama hadi kwa mtoto.
Kwa hivyo ni vyakula kama gani? Kwa huyu mtoto sasa, huyu mtoto ameshazaliwa, ameshakuwa anaenda shule. Ni vyakula gani ambavyo mzazi anapaswa kuhakikisha huyu mtoto anakula ili kinga yake mwilini iwe nzuri?
Tuna chakula, tuna vitu kama tunasema mboga kwa wingi, tunampatia ule mtoto mboga za kijani kwa wingi. Na zile mboga, watoto hawapendi mboga kwa sababu maybe venye umezaa ule mtoto, umezaa ukimpa chepechepe. Na chepechepe zile ndio tunasema chakula ambazo hazina virutubishi ndani yake. Chakula ambavyo havina chakula ndani yake ndio umekuwa ukimpatia mtoto. Kwa hivyo unapoanza kumwambia kwamba utakula matunda, utakula mboga, inaanza kuwa ni kibarua kigumu sana. Sasa tunafanya nini? Tuna bind. Unajua kwamba mtoto anapenda yogurt. Si ndio? Unachukua, ama mtoto anapenda ndizi, ama mtoto anapenda embe, ama anapenda chungwa. So nitafinya ile juisi ya chungwa, niweke katika blender, nirudi niweke mboga ya kijani ndani yake, Alafu niweke yogurt ndani. Sasa nikimpatia anasikia ile utamu wa yogurt, utamu wa chungwa, na hata jua pale ndani nimeweka spinach. Licha kwamba anaona rangi, hata jua akikunywa anasikia ni tamu. Mara unaweka asali kidogo, pia unaweka mdalasini, anasikia ile harufu ya mdalasini. Kwa hivyo tunasema kwamba ile chakula licha ya kwamba unaibind na kitu kingine ndiposa apende kula, pia kile ambacho unaweka ndani yake, kwa sababu kuna mzazi mwingine atachukua aweke sukari. Sukari haisaidii kinga. Inaleta kinga ya mwili chini ya ule mtoto. So tunatafuta alternative ya sukari ni nini? Tende. Utakuta kuna watoto wanapenda tende sana. Kwa hivyo unachukua ile tende unaweka kwa blender, unachukua ile machungwa unaweka kwa blender, unachukua ginger, tangawizi, kwa sababu ina ukali. Kwa hivyo ukichukua ile tende na tangawizi uweke ndani, alafu uchukue nanasi uweke ndani, pale umebind, lakini lengo lako ni kwamba unampatia chakula ambacho kitajua immunity juu. Tuna tangawizi, tuna turmeric, tuna hiyo mdalasini, tuna kiungo nyota ambayo tunapatia watoto wakati ameanza kwenda shule ama amebakisha wiki moja aanze kwenda shule, tunaanza kubuild kinga yake ya mwili ili iweze kucounteract hiyo effect ya kutoka nje wakati amezoea kukaa kwa nyumba ama wakati alikuwa likizo. Unafanyia nini mtoto wakati ako likizo? Anakula matunda ya kutosha. Immunity ya mtoto iko chini kwa sababu ya deficiency of vitamin C. Ni chakula gani unampatia ambacho kina vitamin C? Kuna limau, kuna ndimu, kuna machungwa, kuna apples, kuna hoho ambayo tunasema kwa Kiingereza capsicum. Na hoho ndio ina vitamin C ya hali ya juu sana. Kuna hoho nyekundu, kuna hoho ya kijani, tuna hoho hii ya yellow pia. So hizo zina vitamini, lakini mtoto ukimpatia vile hatakula. Kwa hivyo unaweza fanya nini? Unaweza chukua ile hoho with steam, alafu uchukue supu, kwa sababu wakati wana flu wanataka kitu moto, kitu ambayo inaweka joto mwili. Unachukua supu wa kuku, unachamsha supu wa kuku pamoja na tangawizi, pamoja na mdalasini na pamoja na unaweka kitunguu saumu pale. Kwa hivyo yeye atakunywa akisikia taste ya supu ya kuku, lakini umeweka dawa ndani.
Naam.
Yeah.
Namuona Maureen anatabasamu. Inakuwa rahisi kufanya mambo yote umpatie mtoto na akubali.
Ni wewe sasa kama mzazi, umesikia vile daktari ameelezea ya kwamba ni kazi yako kama mzazi, na sasa ni jukumu lako kama mzazi uhakikishe kwamba hizi vitu zote umeforce nazo mtoto. Sometimes we force them because tunajua ni nini atapata kutoka pale. Now the wonder is, unasema nina tabasamu. Something just crossed my mind. Najiuliza, Mungu alitupatia vyakula mbalimbali. Akajua ya kwamba ndani ya hizo chakula kuna zile madini tunazozihitaji. Lakini sasa tena nateremsha shida kutoka kwa a farmer. Because unajua siku hizi hizi chakula tunavyozi kuza, we end up using so many chemicals. Then najaribu kujiuliza the effects of these chemicals. Just the other day, government was taken to court ya kwamba some chemicals were banned zisitumike kwa kukuza vyakula. And then unapata hata list ya kutuambia kwamba when you go to the agrovets, these kind of chemicals, don't buy them because these things at the end of the day zina affect zile vyakula tunakula.
Yeah.
So I'm just trying to wonder kama are we really solving the problem or making it worse?
Yeah.
Because you have the food, the food is contaminated na zile chemicals and yani so many things that are happening that zinafanya tunabaki ukitabasamu vile ninatabasamu because umefanya hii yote, but at the end of the day, what is the safety of this food from the farm?
Yeah.
Yes.
Nadhani daktari, labda unaweza kutuambia kidogo, maana saa zingine tukikaa tuanze kufikiria ni kama ukienda kwa hoteli uitishe chakula usiende huko nyuma, maana ukienda huko nyuma ukikiona vile kinatayarishwa utashindwa kula. Hili swala ambalo mzazi amelileta daktari, ni vipi ambavyo tunaweza kula chakula ambacho tuna uhakika kitaongeza kinga mwilini kama anavyosema mtaalamu wa lishe, kinatupatia nguvu, kinahakikisha watoto wako na afya?
Sasa kabla kujibu hilo swali, kuna baadhi ya vitu tumeongea hapa kama wao watoto kupata homa. Kuna jambo moja ambao wazazi wanafanya ambao ni makosa, ni mtoto akianza mafua, homa, wanakimbilia pharmacy, wanaanza kununua antibiotic, wanawapatia watoto. Sasa.
Sasa wazazi lazima waelewe hizi homa tunazoziona zinazoenea kwenye mashule zikifunguliwa ni homa ambazo zinaletwa na virusi, si homa zinaloletwa na bakteria. Antibiotic zinatumika kama mtu ana bacterial infection. Sasa mkianza kutumia zile antibiotic ambako hazihitajiki, mnaanza kufanya mili inaanza kuzoea mpaka sasa mtoto kwa mfano akiwa mgonjwa ukweli, zile antibiotics za kuwa hazifanyi tena kazi. Hii sasa hii ni shida ambayo tunaiona ulimwengu mzima, inaitwa antimicrobial resistant. Ni shida kubwa ambayo imeua almost 1 million people dunia nzima kwa sasa. Sasa hii kwa nini nimeanza na hii? Kwa ajili ukianza kutumia hizi antibiotic kwanza zinaanza kubadilisha ile gut microbiome. Gut microbiome ndo vitu kama hivi vinavyotajwa hapa na daktari kula, vote hivi vilotajwa, matunda nini, zinajenga ile gut microbiome ambao ndio msingi wa immunity, kinga ya magonjwa kwenye mwili. Sasa ukiangalia hizi zote zinafatana, sio kitu kuwa unakula na unakuwa vitu vyote, lazima uangalie holistically mtoto ni vipi, kama unapeana antibiotic bila kuwa haihitajiki, unaharibu gut microbiome, kisha juu yake watoto wanakula masukari, inaharibu zaidi, so immunity zinapungua, ndo watoto wanakuwa zaidi wagonjwa. So na ikiingia kwenye hii topic ya kuwa tutajuaje, kuna kama hivyo ulivyosema, siku hizi tunaona watu wanapanda, wanatumia mavitu kuwa ndo vitu vimee haraka haraka vikubwa vikubwa. So muhimu ni kuangalia kuwa unanunua kwa nani. So muhimu ni kujua hivi we unanunua chakula na farmer ni nani, inatoka wapi. Kama unaweza kuelewa hivyo. Kuna hii siku hizi unaenda supermarket tunaambiwa hii ni bio na hii si bio. Lakini ukiangalia sasa zile organic na bio ni ghali sana. So tunaangalia kwa at least serikali pia itusaidie kwa hizi regulation ya kutumia pia kwa wanyama. Wanyama pia wanapewa antibiotic, so serikali inafaa kuangalia hizi policy za chakula.
Za chakula. Aha. Rose, shuleni watoto wanapatiwa chakula gani ili kuhakikisha kwamba wanapata afya?
Hebu nianze na vile Daktari Rose amesema kuhusu balanced diet, yeah? Najua balanced diet not only the fruits. Kama mimi vile hufanya, mzazi akileta mtoto shuleni mara ya kwanza, tunamhimiza kitu ya kwanza asiniletee juice. Najua hizo ziko na chemicals, kwa sababu najua hizo juice hazina any value kwa huyu mtoto. Naambianga mzazi especially hizo snacks, hata kama ni nduma pack, kama mimi mwalimu ama mwalimu mkuu nita make sure that huyu mtoto amefanya nini, amekula. Namwambia kwa sababu najua watoto wengi sana especially hawa wadogo hawatakangi kukula asubuhi. So naambianga mzazi, wewe mzazi, hata kama ni porridge, hata kama ni fruit, and it is very practical, kwa sababu watoto wadogo they imitate what you do. Na ujue kama wewe unasema mimi sipendi hii na hii, so usi expect huyu mtoto afanye nini, apende hiyo. So vile mi husema, naambia wazazi kama ni chakula, tafadhalini wapatie ile ina add value to their bodies. Tuanze kama ni a fruit, tunda asubuhi, and it is very practical. Kwetu nasemea Kenya Science, hata ukikuja utapata asubuhi, hata ukikuja kama hujaniambia utapata wameketi na wamenawa. Tuliongea juu ya kunawa. Ukikuja pale utapata kukona where they wash their hands. That is the first thing. Then maji, unajua hata maji ni muhimu still kwa watoto. So vile nasema ni wazazi wa ensure that hizi vitu, because nakwambia hata kama ni break usiniwekee ka clips ka 5 bob, and I hope my parents are watching because that's what I tell them. Ama unipatie ile biskuti ya shilingi 5 uniambie mtoto amefanya nini, Amekuwa sawa. Mi unasema afadhali hata ile chakula ulikuwa umepika jana usiku niekee, kwa sababu najua the importance of this child. Najua vile tulisema huyu mtoto ni msingi, na vile Daktari Rose amesema what we eat is what we are.
Yeah.
Yes. So nakubaliana hata mashule tupatiane balanced diet. Si ati upate ni kama ni rice ni rice pekee. Hiyo naye haiadd value. Mpatie hata kama ni hiyo rice, mchele na ndengu, najua hiyo nayo kuko na protein na carbohydrate, and then umpatie kama ni hiyo vegetable ile unaweza afford. Because I know vegetables kuko na zile ucut across na fruits. Yes.
Kuna maswali hapa nadhani yanafungamana na swali ambayo nataka kumuuliza daktari kuhusiana na tofauti ya mafua na homa. Maana wengi tunasema homa tukimaanisha mafua, lakini kuna homa ya malaria, kuna homa ambayo ni fever. Na kuna mmoja hapa anasema my nephew ako 10 years na hu nosebleed asubuhi pindi tu anapoamka. Shida ni nini? Ni Angela kutoka Murang'a. Kuna mwingine anataka kujua, anaitwa Ann. Anasema mimi nimekuwa na homa ambayo haiishi tangu kuzaliwa. Je, shida inaweza kuwa ni nini? Mwingine anauliza tunapaswa kula chakula kipi ili kutibu homa? Tuanze na hiyo tofauti, daktari.
Sasa wajua yategemea Kiswahili gani watumia. Mafua ni mafua, makamasi yale kuchemua inaweza kuletwa kuwa na ni virus ama inaweza kuletwa na allergy. So mtu anaweza kupata mafua kuwa na allergy ya mavumbi ama anaweza kupata anakuwa na mafua kwa ni virus. Lakini ukiwa na virus tofauti yake ni kuwa unaweza kupata na symptoms zingine, kahoma kadogo. Sasa hapo homa ni nini? Joto la mwili. Sasa yategemea Kiswahili gani watumia homa. Watu wa bara huko wanasema homa ndio, na sisi kule pwani homa ni joto la mwili. Sasa homa ni joto la mwili. So ukipata mafua na ukiona kama kichwa cha uma, joto la mwili, sana sana inaweza kuwa ndio viral infection. Lakini ukiwa unachemua sasa, kama huyu mtazamaji aliosema kuwa yeye ana homa kwanza azaliwe, sana sana inaweza kuwa labda huyu ana allergy, lazima angalie mambo kama hayo. Haiwezi kuwa infection maishani, anaweza kuwa na allergic ya kitu ndani ya maisha yake hajaijua ni nini ndio inamletea hii mafua. Na kama hana homa sana sana inakuwa ni allergy. So hii tofauti, it's a very thin difference depending on Kiswahili gani unatumia, lakini homa lazima iwe ni pia joto la mwili linapanda.
Naam. Na huyu ambaye anazungumzia mtoto ambaye anatokwa na damu puani kila asubuhi, inaweza kuwa inasababishwa na nini?
Sasa kitu kama hicho si kitu ambacho tunaweza kufanya consultation kwenye stesheni like, sijui kama ashapelekwa hospitali huyu mtoto. Kuna mambo mingi yanafaa kuangaliwa, ku rule out hiyo nose bleeding, inaitwa nose bleeding. Kutakuwa kuna mambo mingi yanaweza kuleta hii nose bleeding. Kwa hivyo namshauri huu mzazi apeleke mtoto wake huyu kwa daktari afanyiwe holistic, aangaliwe tatizo gani atakuwa nalo na apate matibabu ya kisawasawa.
Naam. Kuna mwingine hapa Brenda kutoka Machakos anasema ana mtoto wa miezi 7 but huyu mtoto anakohoa since last year. Nimetembea hospitali but haikomi. Hadi sasa anakohoa mpaka anatapika. Kila dawa na meza but haimsaidii kabisa. Hiyo pia inaweza kuwa ni allergy ambayo anaona kama ni
Sasa ukiangalia sana sana tukipeleka watoto hospitali, mimi kama daktari na madaktari wenzangu tunatibu zile symptoms. Sasa mtoto kama huyu sio unampatia cough syrup ndo apunguze, lazima uangalie katika lifestyle, environment, social, kitu gani inaweza kumletea. Ndo hapa nadhani daktari mwenzangu kwenye hii kazi anaoifanya pia ni matibabu ambayo haifai kuangalia zile symptoms za juu juu. Unaumwa na tumbo unapewa dawa ya kutuliza maumivu, lakini huangaliwi kuwa kwa nini lile tumbo linauma. Sasa kama huyu mzazi ningeshauri kuwa apelekwe na mtoto aangaliwe ile social environment, lifestyle na vitu vingi ambavyo vinaweza Kuleta matatizo kama hayo, kuwa mtoto anakohoa na hapoi, si kitu kawaida.
Aha. Daktari Rose John, kuna wale watu ambao wanaamini akila tangawizi kila asubuhi akiamka atafune tangawizi hatawahi kupatwa na homa. Ni ukweli, ni baadhi ya vitu ambavyo ukila utakuwa unajipatia kinga mwilini.
Ni ukweli kabisa, kwa sababu tumesema let your food be your medicine and medicine be your food. Tunapoangalia, tunapotoa kitu kama tangawizi, tunaangalia chemical compound ambayo inasaidia ule mgonjwa, ambayo inasababisha kwamba anapokuwa na mafua inafanya nini? Inafanya kazi. Tukitoa hiyo chemical compound, na mara nyingi hata daktari mwenzangu wanapofanya analysis ya kutengeneza allopathic medicine, they extract the chemical compound. Kwa mfano tukichukua kitu kama turmeric, anti-inflammatory ambayo iko ndani ya turmeric ni curcumin. Hiyo ni chemical compound ambayo tukitoa hiyo curcumin tunajua ya kwamba itatoa uvimbe katika mwili. Lakini sasa umetumia ginger, umetumia tangawizi, umetumia turmeric, umetumia kitunguu ya viazi, lakini tunaangalia venye daktari amesema, tunaangalia causes. Unapokuja kwetu hatuangalii symptoms, tunaangalia causes. Kuna mtu ameuliza swali hapo akasema yeye ana mafua ama mtoto amesumbuka, yeye mwenyewe tangu kuzaliwa hajui maisha bila kuwa na homa. Lakini ni nini ambacho kinasababisha makamasi? Ninapoongea kuhusu hii, naongea kuhusu pumu ambaye ni asthma, inafunga pulmonary system. Naongea kuhusu bronchitis, kama huyu mtoto anakohoa sana na anapewa madawa haiendi, that is bronchitis. Naongea kuhusu allergy. Allergy ni yule mtu anaamka asubuhi anapiga chafya na handkerchief kama 10 ndio amke aoge ndio aende kazi. Anapiga chafya anatoa hizo makamasi kutoka kwa mwili. Naongea pia kwa mtu ambaye maybe anasumbuliwa na pneumonia kwa muda mrefu ama amekuwa na kifua kikuu, pulmonary system yake ni weak. Naongea kuhusu yeye ya kwamba ni chakula gani, kwa sababu mimi husema hivi, hauwezi fungulia maji ya mfereji hapa na uanze kupanguza maji ishe, haitawezekana. Kwa hivyo unapomeza dawa na bado unakula chakula ambacho kinasababisha uwe na hii homa kila wakati, ama ukae tu na mtu kwa gari ana homa, we unapata mara moja. Ni chakula ambacho tunakula kila siku. Tuna chakula tunasema kwa Kiingereza mucus forming food. Vyakula vinavyotengeneza makamasi, na kwa jina ingine tunaziita allergy forming food. Na nimeona ikifanya kazi. Unapoambia mtu ana pumu ama ana asthma ama hiyo allergy ya kupiga chafya, wacha kukula hichi chakula kinatengeneza makamasi mengi. Alafu tunampatia kitu kinaitwa expectorant. Expectorant ni ku-expel. Ginger ni baadhi ya expectorant. Kitunguu, kwa sababu chemical compound ya kitunguu ni quercetin. Ukichukua ginger, saumu, chemical compound iliyo ndani yake ambayo inakusaidia iwe dawa ni allicin. Kwa hivyo unapompatia ule mtu itaanza kuexpel mucus out, itatoa yale makamasi ambaye daktari anapoenda kumwangalia akiwa na pumu, anaweka stethoscope, alafu anamwambia breathe in, breathe out. Weka hewa ndani, hewa nje. Anasikia nini? Anasikia makamasi. Kwa hivyo mwili unapotengeneza makamasi mengi kwa sababu ya kutumia allergy forming food, na kwa jina lingine tunaziita mucus forming food, ndio unakuta kwamba watoto wengi hawakosi homa. Januari to Januari ana homa hata wakati kuna joto.
Kwa hivyo ni vyakula kama gani hivi?
Kitu cha kwanza ambayo ni allergy forming food ama mucus forming food ni maziwa. Yes. Ni maziwa. Nina mtoto ambaye nililetewa miaka kama 2016 2017 there. Huyo mtoto alikuwa na pumu, asthma. Na alikuwa anatengenezwa kwa hospitali kubwa kubwa. Na huyo mwanadada alikuwa ametupoteza dada ya huyu kijana kwa pumu. So aliponisikia kwa televisheni kama hapa alikuja. So nikamueleza, nikamwambia this is what is causing asthma. Hii ndio chakula ambayo ina cause mucus, excess mucus. Inafunga respiratory system.
Lakini pia maziwa yako na madini ambayo yanahitajika kwa mwili.
Proteini,
Naona Morina anashangaa iko kama mimi tu.
Nataka kuelezea hivi. Yes, nataka kuelezea hivi. Mtoto wako kama ako prone to homa. Ninaposema maziwa, nasema animal product, animal milk. Sijasema maziwa kutoka kwa soya, sijasema maziwa kutoka kwa mnazi, sijasema kwa nazi, sijasema maziwa kutoka kwa oats.
Kwa nazi.
Oats inatengeneza maziwa. Na okay, kuna wengine wako allergic to nuts. Kwa hivyo tunaangalia pia tunapompatia maziwa, tunampatia maziwa gani? Kwa hivyo ninaposema maziwa ni maziwa ya kutoka kwa wanyama.
Na
Nataka nikueleze hivi ndio uelewe vizuri.
Paka ambaye tuko naye kwa nyumba, tulikuwa tunaambiwa kitambo tukiwa wadogo, usilale na paka itakupa pumu, lakini si ukweli. Ni zile manyoya ulikuwa unavuta kidogo, ama paka anang'orota kifua jinsi mtu wa asma anang'orota. Kwa nini? Kwa sababu paka tunamlisha maziwa. Unaona ile cream ya maziwa ile? Hiyo ndio inatengeneza excess mucus in the body. Na ndio madaktari wameshindwa kutibu pumu, unapatiwa inhaler kila wakati. Inhaler inaenda kufungua tu hewa iingie na hewa itoke. Lakini yale makamasi kwa ule mtoto, yale makamasi kwa ule mtu mzima hayajatoka, haujafunga mfereji. Mucus forming food ni maziwa, siagi ambaye tunapaka kwa mkate, mayai pia ni allergy forming food kwa mtu ambaye ako na allergic reaction anastahili kujizuia. Kitu kingine ni sukari. Sukari hata ukikoroga namna hii, hata sweet unapotafuna, uiguza it is sticky. So it causes excess mucus in the body.
Naam. Daktari Asma, labda unaweza kutusaidia hapa. Manake mimi napenda maziwa. Naona kidogo nikiambiwa niache maziwa nitataabika. Hivi vyakula anavyotaja ni namna unavyotumia ndio vinaweza kukuletea madhara, ama namna unavyotayarisha, ama ni hivyo kula kwa wingi?
Zote hizo zinaweza kuwa sababu. Lakini sababu muhimu ni kuangalia vile nilivyosema mwanzo. Umuhimu ni kuangalia ile gut microbiome. Ile gut microbiome, labda daktari baadaye utatuelezea pia nawe kidogo umuhimu wa kuwa na gut microbiome ambao ina nguvu. Ambao sasa ukiangalia vitu ambavyo tunakula kula na antibiotic na nini inatuharibia ile gut microbiome, kisha tunaanza kufanya hizi reaction ya vitu kawaida. Vitu vimeletwa na Mungu, maziwa ni vitu kawaida, mayai ni vitu kawaida. Kwa nini binadamu wa react? Ni vile mwili unavo, hii gut microbiome inavo react, na inategemea ni how healthy your gut microbiome. Kwa hivyo mi ningesisitiza kuwa pia tukiwa tunatibu wagonjwa kutumia njia za kienyeji kama kutumia vyakula, ni pia tuangalie hiyo gut microbiome na vitu vingine ambavyo viko kwenye environment ambavyo vinaweza kuleta disruption of the gut microbiome, na tunafuatiliza huyu mgonjwa in a holistic way. So swali gumu hilo lakini kunao mambo ambayo yanaweza kufanywa kumfanya mtu arudi kwa vile alivyoumbwa kama binadamu. Binadamu ameumbwa kuwa anaweza kuwa anakula kila kitu na anaweza kujizuia na magonjwa, lakini sasa ni vile tunavyoishi maisha yetu ndo tunapata hizi shida.
Naam. Maureen na Mwalimu Rose, labda mnaweza kutueleza ni mikakati gani ambayo mzazi, mwalimu anapaswa kuweka ili kuhakikisha kwamba kuna ushirikiano wa kuimarisha afya ya mtoto hasa kwa chakula, jambo kama vile ambavyo Daktari Rose hapa anavyosema. Maureen, tuanze na wewe.
Inakuwa ni kazi ambayo lazima hawa wazazi wote pamoja na walimu wawe wakielewana. Tuseme I'd mentioned that sometimes you go to schools unapata the facilities that they're using haziko sawa, zile zenye ziko na potential za kufanya hawa watoto waambukizane ama wapate hizo virusi.
Naam.
So sometimes unapata kuna meetings that maybe parents and teachers, inabidi mzazi you pick up whatever umeona si nzuri, then you let the administration know. Unajua mara mingi tumekuwa hata na reports hapa Kenya and in many schools where our children are just, you are reported to that your child amekufa. Ukiangalia the reason mtoto amekufa inakuwa ni kwa sababu hakukuwa na hiyo ushirikiano. Pengine walimu wengine huwezi hata ukawa approach shule, saa zingine wanachukua, they take offense wakati umewaambia ya kwamba nime notice 1 2 3 that is not happening well at school. And then another thing that inafaa wazazi washirikiane na walimu kuhusu is about the safety measures zile zenye zinaitwa non-reducibles. I was talking of mzazi Si mzazi, I mean the other side now kwa shule. Nilikuwa na, I'm just thinking or even insisting that the caretakers should be very very informed. Shule ichukue jukumu ya kuhakikisha ya kwamba wale ambao wanachunga watoto wameelezwa jinsi ya kuhandle watoto even in cases of emergencies, because saa zingine mtoto ako shule amepatikana na a very severe problem, alafu kuna ile ya kudelay hata kupeleka mtoto hospitali, pengine mtoto hawezi kujieleza aseme "I have this problem," and then ikuwe ya kwamba the counterpart or the caretaker is aware of what should I do in case such a thing happens to a child, so that we minimize the rate at which our children are dying. Because even in my family tumewahi kuwa na kesi ya kwamba mtoto alikuwa mgonjwa, ako na an underlying cause or maybe hata hana, amekula kitu yenye haifai. So the caretaker, mtoto ana report, na unajua mtoto hawezi akakwambia ya kwamba this is exactly what I'm feeling. In such a case you end up losing a child in a way that haukuwa unafaa ku lose mtoto. So I'm thinking it is the responsibility of the school to also just alert the caretakers of these children ya kwamba in case of this and this, vile huwa tunasema in case of fire the children are supposed to know what to do. In case of this and this, the caregiver is supposed to know ya kwamba this is the action I'm supposed to take, so that we reduce maybe the possibilities of our watoto kukufa pale ama these cases kukua worse. Yeah, so ni hiyo tu ushirikiano. Let them know what information do I have in case this and this happens. Yes.
Mwalimu Rose, kuna huo ushirikiano kati ya wazazi na walimu? Maana tena kwa shule zingine ambapo unapata wazazi wanataka watoto wale vyakula fulani, ama utapata wazazi hawataki watoto wao wafanye mazoezi ama wafanye michezo fulani. Huo ushirikiano uko katika kiwango gani na ni vipi ambavyo inaweza kuimarishwa?
Okay. Kitu ya kwanza nataka kusema vile huyu mzazi amesema, mati kuko na ile sikubaliani na mzazi mwenzangu, kwa sababu hata mimi ni mzazi. Kwa sababu huyu mtoto akitoka, tuseme wewe ndio umeprepare huyu mtoto kukuja shuleni, si wewe ndio umeprepare huyu mtoto, ama pale nyumbani kuko na caretaker. Because mtoto akiamka asubuhi utajua John leo ameamka na hajachangamka. Kama wewe mzazi unatakikana ujue ni kwa nini leo John nimemwamsha na hataki kufanya nini, kuamuka. Na kuko na wazazi wengine utapata mtoto ni mgonjwa na huyu mzazi hataki jukumu lake. Utaona ameprepare mtoto na anamleta shuleni, na huyo mzazi hata ana hata courtesy ya kuambia mwalimu ule amepata leo niangalilie John vile ameamuka namuona hayuko sawa. Kuko na wazazi wengine wanajua watoto wao wako na underlying conditions, kwa sababu ukizaa mtoto from the birth, kuko na ile hata daktari anakuambianga mtoto wako ni hivi na hivi, but when they come even the first admission, because mimi na sasa naongea kama mwalimu wa preschool, you don't even share that information. So tutakuja kusema baadaye kama kuko na kitu imefanya nini imetakikana. Mimi ningehimiza wazazi wetu, kama unajua mtoto wako ako na shida, that time unaadmit huyu mtoto wako, enda kwa walimu ama hiyo shule uambie, by the way, mimi niko na fomu ile tunaandikanga, tunaulizanga is there anything ama is your child allergic to this, so that kama tunakula in school tunajua huyu mtoto is exempted. But ndio nasema wazazi wengine nao they are not free to share what the information. Sasa wewe una expect aje huyu mwalimu ajue na hujamwambia?
Pole, sikusema ya kwamba wazazi oh, naelewa.
Kuko na wale waambianangi, kuko na wale mtu anajua, even I've seen hata hawa tunasemanga ni able different. Naona mzazi ana deny na wewe kwa sababu vile tumetrainiwa, hata ule ametrainiwa certificate. Kuko na vile unajua ukiangalia huyu mtoto unajua hapana, hii this one is not adding up. So mi nasema ni hiyo to work together wazazi na shule. Na nilianza kusema wewe mzazi, huyu mtoto ni wako in the first place, si ndio? Wewe kama unajua kuko na shida, Kuja uelezee walimu na waseme hii na hii ndio ifai. Vile sasa sisi hufanya na mashule naso kuko na hiyo, because kama sasa tuko na wataalamu kama huyu daktari na Daktari Rose, tuko na what we have meetings during parent days, yeah? Tunatakikana tuwe tu invite wale wataalamu kwa hiyo area, kama ni daktari yule wa vyakula ama huyu daktari wa hii magonjwa mengine, especially ile tunasema ni early childhood diseases. Tunawaita saa ile wazazi, na si mzazi mmoja, wote tunafanya nini? Tunawaelezea ama tunawaelimisha.
So I'm thinking, sorry, ni kama tumeagree tu. Yeah, we are just saying ya kwamba hiyo ushirika is very important. And then I mentioned, nikasema ya kwamba mtoto ni mtoto, mwalimu ni mwalimu. So it is just important ya kwamba wakati wako pale kwa shule, just give them the basic knowledge ya kwamba just in case, because tunaishi in environments where you never know when an emergency will occur.
Naam, bila shaka na tutazidi na mdahalo huo pamoja na yale maswali ambayo yanazidi kuulizwa hapa kupitia nambari yetu ya rafa 22422 au kupitia mtandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Jukwaa la Afya. Tunapumzika tena kidogo, tunarejea hivi punde na mengi zaidi.